Na maandamano yaliyoshuhudiwa hapo jana jijini Nairobi, mtazamaji, yamesababisha madhara mengi yakiwemo uharibifu mkubwa wa mali, wengine akiwemo aliyekuwa rais wa chuo kikuu cha sheria cha Kenya Joshua Okayo alijeruhiwa na afisa wa polisi ambaye anatuhumiwa kwamba alitoka kituo cha polisi cha Central na ni hapa jijini Nairobi.
Na wito umetolewa kwa serikali kuwa na uwazi katika utendakazi wake ili kuzuia kuchochea maandamano nchini.
Mwanahabari wetu Victor Ngaruiya anaarifu kwa kina.
Katika maandamano yaliyowasilisha ujumbe wazi kuwa wengi wamechoka na visa vya wananchi kunyanyaswa, kutishwa na kuuawa na maafisa wa polisi, kinaya ni kuwa kijana aliyekuwa kiongozi katika chuo cha sheria nchini Joshua Okayo alidai kutishwa na kujeruhiwa na afisa wa polisi kutoka kituo cha polisi cha Central, kituo ambacho maafisa wake wametuhumiwa kuhusika katika mauaji ya mwalimu Albert Ojwang, kisa ambacho kilichochea maandamano.
To us, the main suspect is the police officer who threatened Joshua Okayo on Monday during the peaceful protest at the Central Police. He told him that I've marked you and I'll find you.
Kulingana na viongozi wanafunzi wa chuo hicho, Joshua Okayo alikuwa anashiriki katika maandamano ya jana kama haki yake, ila afisa kutoka kituo cha polisi cha Central alimtishia kuwa amemtambua na atampata. Inasemekana afisa huyo alisema na akatenda.
So as the student fraternity, we want the DPP and the investigators IPOA to expedite the investigation to the assault of one of us.
Kwa baadhi ya wafanyabiashara mjini, kilichoonekana kuwa maandamano ya haki kiligeuka kuwa kaburi la matumaini yao kiuchumi, huku wakora wakivamia maduka na kuvunja vioo kwa nia ya kupora bidhaa.
Wakati huo tulikuwa ndani ya duka, mara sasa tukasikia sasa rabsha, vijana wakarusha mawe. Then what happened, we have to close the shop and then we run upstairs for our safety.
Wengine wanasema maandamano si kosa, ni haki ya kikatiba, lakini wanalaumu wahalifu wanaotumia fursa hii kuharibu biashara na mali ya watu.
But demonstration inatakiwa kuwa peaceful, a peaceful demonstration, ndio at least hata our politicians wanaweza tusikiza. But ikikuja kwa mambo na destruction, sasa hata the politicians, they don't take us serious.
Kuna mtu ametoka Nakuru, mtu ametoka mahali popote, Kakamega, anywhere. Akifika hapa Nairobi hajajua kama kuna hiyo maandamano. Maandamano ikianza ajua atakimbilia wapi. Hao ndio baadhi ya wale watu ambao wanaumia kwa kuanguka, wanambalishia kuporwa, wengine hata wanadhulumiwa.
Wafanyabiashara hawa sasa wanatoa wito kwa serikali kuhakikisha kuwa kuna uwazi na mawasiliano ya wazi na wananchi ili kukomesha vuguvugu la maandamano linaloishia kwa uharibifu.
Mwananchi hawezi jitokeza nje kwa street kama jambo halijamuhusu. Wanatoka nje sababu hilo jambo limemuhusu, na mtu anapotoka nje anaona, anajua kwamba kesho ni mimi.
Kwa sasa baadhi ya maduka haya yaliyoathirika tayari yameanza kukarabatiwa, huku hofu bado imetanda kwamba mtindo huu usipokoma huenda hasara ikasababisha biashara ndogo kufungwa kabisa. Victor Ngaruiya, NTV.